Msemaji wetu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika hapa katika ukumbi huu wa Baraza la Maaskofu kwa ajili ya shughuli ya leo. Lakini pia ni kushukuru Afande Kamishna Jenerali kwa kuridhia kwamba siku hii ya leo ndio kikao chako pamoja na pia vile vile shughuli ya kuwaapisha wale viongozi wateule walioteuliwa na Mheshimiwa Rais katika awamu mbili tofauti. Nipende kusema tu kiufupi tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu alituteulia maafisa waandamizi manaibu kamishina 16 na kumthibitisha mmoja ambaye tayari alikuwa ameshateuliwa huko nyuma, lakini pia alituteulia maafisa uhamiaji waandamizi ambao sasa hivi ni mario wa mikoa yote ambayo imepata uteuzi, lakini baadhi ya wachache bado ambao ni 31 kwa Tanzania bara na Zanzibar. Sasa kwa kikao chako Mheshimiwa Mwenyekiti Afande General, naomba uridhie niwawasilishe kwako wateule kwa kazi moja tu. Ya kwanza kuwaapisha, kwa sababu tayari shughuli ishafanyika, ni kuwaapisha leo, na baada ya kuwaapisha tutaendelea na ratiba nyingine. Kwa kuanzia, naomba nimlete kwako Aweso, afisa uhamiaji mwandamizi na pia vile vile ndiye mfawidhi wa kituo cha uhamiaji Julius Nyerere International Airport. Ni mtaalamu wa naibu kamishna wa uhamiaji, na bado kamishna jenerali wa uhamiaji ameridhia yeye kuendelea kuwa mfawidhi wa kituo cha uhamiaji uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kwa nafasi ile ile. Wakati akiwa anaendelea kumvisha cheo kipya naibu kamishna Aweso Mohamed Bakari, Assistant Commissioner Gharib Ali Yusuf ajiandae. Sasa Mohamed Aweso kwa kuvishwa cheo hicho kipya ni naibu kamishna wa uhamiaji kuanzia tarehe ya leo. Sasa Mohamed Aweso kwa kuvishwa cheo hicho kipya ni naibu kamishna wa uhamiaji kuanzia tarehe ya leo. Ni afisa wa uhamiaji wa mkoa fulani. Gharib Ali Yusuf amepata uteuzi wa Mheshimiwa Rais kwa awamu ya pili ambayo Mheshimiwa Rais aliamua kutuongezea baadhi ya maafisa waandamizi wengine, akiwa yeye pamoja na Aweso Mohamed Bakari ambao wote wametunukiwa cheo hicho. Gharib Ali Yusuf kwa taaluma yeye ni Mwenye shahada ya uzamili kutoka Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC, ambako kule alisomea masuala ya ulinzi wa nchi, na baada ya pale aliteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha usimamizi na udhibiti wa mipaka Zanzibar. Anaifuata sasa katika Kigongo Mashauri Shile, yeye ni mtaalamu wa mambo ya sheria, lakini pia kwa sasa hivi ni mwanafunzi wa Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC, ambaye yuko kwenye hatua zake za mwisho za kuhitimisha mafunzo yake na anasomea shahada ya uzamili ya masuala ya ulinzi. Hivi baada ya uteuzi, Kamishna Jenerali amempa nafasi ya kitengo cha masuala ya permit. Na anayefuata sasa, na kabla ya hapo alikuwa ni afisa uhamiaji mkoa wa Mtwara, na yeye ni mtaalamu wa masuala ya utawala na rasilimali watu. Na sasa Dismas Josephat Mosha anavishwa cheo cha afisa uhamiaji mwandamizi na anakuwa afisa uhamiaji mkoa wa Tabora. Ni kati ya viongozi ambao wameshiriki katika mapambano dhidi ya ugaidi katika mikoa ya kusini mwa Tanzania. Kama tunavyofahamu historia kwamba nchi jirani ya Msumbiji bado inaendeleza mapambano dhidi ya magaidi, ambao mkoa jirani kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiendelea kupokea wale watu wanaokimbia hayo machafuko. Na Dismas Josephat Mosha ni miongoni mwa viongozi waliokuwa wanashiriki kwa kamera. Afande Kamishna Jenerali, tunakushukuru. Mimi
Mohamed Aweso Bakari naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote. Ya mwaka 1977 na masharti ya sheria na maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Mohamed Aweso Bakari ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na Mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa umma. Sitatoa siri ambazo nitaipata au kuzijua katika utumishi wa umma, isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu.
Wa uhamiaji, viongozi waandamizi wa Jeshi la Uhamiaji mliopo katika ukumbi huu na waandishi wa habari, habari za asubuhi. Basi kwa kuanza, nafikiri jina langu tayari limeshatambulishwa. Naomba niende moja kwa moja katika kile ambacho tunahitaji kukiongea. Naomba nianze kunukuu maneno ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema, kwa wakati huu kuna haja na kutaka watu waaminifu, wazalendo, watakaofanya kazi vizuri. Kama unao hawa, nchi itaendelea. Mwalimu aliamini kwamba tukiwa waadilifu, akiwa na watendaji waadilifu, nchi itaendelea. Nami viongozi mliopo ndani tukubaliane na haya maneno ya kwamba uadilifu wa viongozi lakini pia na taasisi za umma zina mchango katika maendeleo ya nchi. Ndio maana serikali imekuwa ikitoa mara kwa mara maelekezo, sheria, kanuni kwa ajili ya usimamizi wa masuala ya maadili nchini. Lakini pia tutambue leo hii viongozi ambao wameteuliwa wameweza kutoa ahadi ya uadilifu. Kwa nini wanatoa ahadi ya uadilifu? Na ahadi ya uadilifu ni nini? Ahadi ya uadilifu ambao viongozi wetu leo wameweza kuitoa ni tamko rasmi na bayana la dhamira ya kuwa mwadilifu na kuunga mkono kampeni ya kitaifa ya maadili na mapambano dhidi ya rushwa. Dhana ya kutoa ahadi ya uadilifu imesimama hapo kwamba ni mapambano ya kitaifa dhidi ya vitendo visivyokuwa na uadilifu na vitendo vya rushwa. Ndio maana tunaona viongozi wetu mara kwa mara wanapoteuliwa wanahitajika kuweka wazi kwamba wao watakuwa mfano katika kuwa waadilifu, lakini pia kusimamia maadili. Na ahadi hii inatoa fursa kwa kampuni au afisa wa umma au kiongozi kuahidi ya kwamba atazingatia kanuni za maadili na mikakati wa mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo viongozi mmeahidi wenyewe mbele ya umma hadhira hii, lakini akiwepo mtendaji mkuu wa uhamiaji kwamba tunakwenda kuwa waadilifu. Kwa hiyo lakini pia umma unatuona kupitia vyombo vya habari, lakini pia sisi wenyewe ni wawakilishi wa umma, hasa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambayo imepewa jukumu la kusimamia maadili, inasimama kama umma, tunasimama kwa niaba ya umma wa Watanzania kusimamia maadili. Kwa hiyo mmeahidi mbele ya umma kwamba tunakwenda kuwa waadilifu kwa hiari.
Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Kamishna Ali Hassan, Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar, makamishna wa uhamiaji wote mliokuwepo hapa, viongozi waandamizi wa uhamiaji kutoka ofisi mikoa yote na vitengo mbalimbali hapa katika idara ya uhamiaji, maafisa wafawidhi, maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na leo tumeweza kukutana hapa tukiwa na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika kikao kazi hiki ambacho kinalenga kupokea taarifa na kujadili masuala mbalimbali ya utendaji kazi pamoja na kuweka mikakati ya kuongeza ufanisi wa kiutendaji. Pia kwa niaba ya maafisa, wakaguzi na askari wa idara ya uhamiaji, napenda kuchukua fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kukuteua kuwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunakupa hongera nyingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa namna ya kipekee pia nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya leo pamoja na majukumu tulionayo na ombi hili kuweza kulikubalia kwa kipindi cha muda mfupi kabisa. Karibu sana Mheshimiwa, na tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki kimehudhuriwa na makamishna wa uhamiaji, maafisa waandamizi kutoka vitengo mbalimbali makao makuu, maafisa wa uhamiaji mikoa yote Tanzania bara na visiwani, na wafawidhi kutoka katika vituo vya kuingia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukukaribisha ili kufungua kikao hiki na kutoa hotuba yako, naomba uniruhusu niseme machache. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuwateua na kuwapandisha vyeo jumla ya maafisa waandamizi 50 wakiwemo naibu makamishna wa uhamiaji wawili ambao wameteuliwa na hivi karibuni na tumewaapisha leo asubuhi. Uteuzi huu umefanyika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na kifungu cha 6(2) cha Sheria ya Tume ya Jeshi la Polisi, Uhamiaji na Magereza sura ya 241 kifungu 7(1) cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 ikisomwa sambamba na kifungu namba 5(1) ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji. Mgeni rasmi, kwa mamlaka ambayo nilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifungu namba 7(1) cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 ikisomwa sambamba na kifungu 5(1) ya kanuni ya uendeshaji za uhamiaji, mapema leo asubuhi niliwavesha vyeo naibu makamishna wa uhamiaji wawili walioteuliwa na kupandishwa vyeo hivi karibuni ambao wameapa, pamoja na naibu kamishna mmoja na kamishna msaidizi mwandamizi mmoja ambao hawakuwa wameapa hapo awali. Aidha, nitumie fursa hii Kuwapongeza maafisa wote waliopandishwa vyeo na niwatakie watekeleze viapo vyao kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kutufungulia kikao chetu leo hii kitakuwa ni kikao kazi na makamishna, wakuu wa vitengo, maafisa wa uhamiaji mikoa na wafawidhi wa vituo ili kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya idara ya uhamiaji kwa mwaka wa fedha uliopita na kuweka mikakati ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, katika kikao hiki tutaelezana mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ambayo tayari tulishaiweka ya utekelezaji wa maagizo na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, lengo likiwa ni uelewa wa pamoja katika ndani ya idara kwa utekelezaji wa maagizo haya kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia maelezo yangu mafupi, ninaahidi kwamba idara ya uhamiaji itaendelea kusimamia misingi ya sheria na kutoa huduma bora kwa wananchi na wageni ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu katika kupitia sekta ya utalii na uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe kwa ajili ya kutufungulia kikao hiki na kutupatia nasaha zako. Karibu sana na tunakushukuru sana.
Anna Peter Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Kamishna Hassan Ali Hassan, Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar, makamishna wa uhamiaji mlioko hapa, wakuu wa vitengo walioko makao makuu, naibu makamishna wa uhamiaji mlioko hapa, maafisa uhamiaji mikoa Tanzania bara na Zanzibar mliopo, maafisa uhamiaji waandamizi wote waliokuwa wateule lakini sasa hivi tayari wameshaapishwa, wafawidhi wa vituo vya kuingia na kutoka nchini mliopo hapa, maafisa wakaguzi na askari wa uhamiaji, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa tukiwa salama. Najua baadhi yetu tumesafiri kutoka maeneo mbalimbali na kiwepo na mimi leo nimetoka Dodoma asubuhi hii. Ni imani yangu sote tuna afya njema na tupo tayari kwa ajili ya kushiriki kikao kazi hiki chenye lengo la kutathmini utendaji na kuweka mikakati kwa ajili ya kuhakikisha mustakabali mwema wa idara yetu ya uhamiaji na taifa kwa ujumla.
Yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza.
Ndugu Kamishna Jenerali pamoja na makamishna na viongozi mliopo, niendelee pia kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada mbalimbali alizochukua katika kuendeleza taifa letu. Aidha, kwa namna pekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa nafasi mbalimbali za upandishaji vyeo kwa maafisa na watumishi mbalimbali wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tumepata nafasi za upandishaji vyeo kwa nafasi ya naibu kamishna, kamishna wasaidizi mwandamizi, makamishna wasaidizi. Hii inaonyesha tunakwenda vizuri katika kutekeleza majukumu yetu. Na Kamishna Jenerali, nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa moyo wa dhati wale wote mliopata nafasi ya kupandisha vyeo. Hongereni sana na ni matumaini yetu makubwa sana mtaenda kuongeza jitihada katika utendaji kazi wenu. Ndugu Kamishna Jenerali na makamishna mlioko na viongozi mlioko hapa, niendelee kuwaasa tuendelee kuitumikia nchi yetu kwa nguvu zetu zote, weledi na kujituma, kwani serikali inatuamini na tuna wajibu mkubwa wa kuonyesha imani yetu kwa serikali yetu. Tambue ya kwamba cheo ni dhamana, hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuilinda na kuheshimu dhamana aliyopewa, na hatutegemei kuona miongoni mwetu tunakwenda kinyume na dhamana tulizopewa. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, tambueni kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inaamini katika falsafa ya 4R. Hivyo ni jukumu letu sisi kama chombo cha serikali kutimiza majukumu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Ndugu Kamishna Jenerali na makamishna na viongozi mliopo, nikupongeze kamishna kwa kuandaa kikao hiki ambacho kimehusisha maafisa wahamiaji waandamizi kutoka nchi nzima kwa ajili ya kujadili kufanya tathmini ya utendaji kazi. Ni imani yangu kikao hiki kitaweka misingi imara ya utekelezaji wa majukumu yenu na kwamba mkitoka hapa mtakuwa na msimamo mmoja kama chombo ambayo ni msingi wa utawala bora na utoaji wa huduma kwa umma. Niendelee kuwapongeza kamishna wa Zanzibar na makamishna wote, lakini pia na maafisa wetu wahamiaji mikoa yote hapa nchini kwa kazi kubwa mnayofanya. Tunapongezeni sana, pamoja na changamoto zilizopo, lakini mnafanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza na tuendelee kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, kama tunavyojua, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda Tume ya Haki Jinai kwa ajili ya kupitia majukumu na utendaji wa vyombo mbalimbali vinavyohusika na utekelezaji wa haki jinai hapa nchini. Tume hiyo ilifanya kazi yake na kuwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais. Tukiwa sehemu ya vyombo hivyo, sote tunajua kuwa tunatakiwa kutekeleza maelekezo ya tume hiyo. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa rai kwenu kupitia kikao hiki, muwe watekelezaji wazuri wa mapendekezo hayo ya tume. Na bahati nzuri nimejulisha na hapa na CGI kuwa leo katika mkutano huu pia mtajadili mipango ya utekelezaji ya mipango ya tume ya haki jinai. Kwa hiyo ni jambo jema sana CGI, na kupongeza sana timu yako kwa kuliona hii jambo hili ni muhimu sana. Natambua hapo awali wengi wetu inawezekana tulishindwa kuyaelewa yale mapendekezo, lakini kwa sasa ni imani yangu kwamba tumeanza kufahamu taratibu juu ya malengo ya mapendekezo ya tume kwa vyombo vyetu. Azma kuu ya Mheshimiwa Rais ni katika kuimarisha utekelezaji wa haki jinai kwa maslahi ya taifa na wananchi tunaowahudumia. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, sote tunafahamu azma ya serikali katika uimarishaji wa miundombinu nchini ambayo ni msingi wa maendeleo kwa taifa lote duniani. Niwaambie siri, baadhi ya nchi jirani zinayumba kiuchumi, lakini uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika siku hadi siku. Hivyo basi ni wajibu wetu kwa tuhakikishe uimarishaji wa uchumi unakwenda sambamba na uimarishaji wa haki za watu wetu pamoja na utawala bora. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, ili nchi yetu iweze kutekeleza vizuri miradi ya maendeleo, ni lazima tuwe na fedha za kutosha, na malengo yetu ni kuongeza ukusanyaji wa fedha za ndani. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha tunaongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, kwani serikali inatekeleza zaidi ya asilimia 75 ya miradi ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, idara ya uhamiaji mna nafasi kubwa katika uimarishaji wa mfumo wa uingiaji wa wageni pamoja na wawekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye alishafungua fursa na kwa kupitia filamu ile The Royal Tour amefungua nchi yetu, ameitangaza kimataifa. Kwa hiyo na tumeona matunda ya kazi hiyo. Hivyo ni wajibu wetu sasa kuhakikisha tunatoa huduma nzuri katika vituo vyote vya kuingilia na kutoka wageni hapa nchini. Ni lazima tuhakikishe wageni wote waliokidhi vigezo hawapati usumbufu wakati wa kuingia hapa nchini. Lakini pia tuhakikishe tunatumia lugha nzuri kwa wageni ili kuwafanya waifurahie uwepo wao katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, tunapaswa kuimarisha misako na doria za kuwabaini wahamiaji wanaoshindwa kufuata sheria za nchi yetu pamoja na uhalifu unaovuka mipaka. Nchi yetu ikiwa salama dhidi ya uhalifu inaendelea kuvutia wawekezaji na kuendelea kuwa kivutio kwa wageni kutoka kuja hapa nchini kwetu. Hivyo ni wasihi mzidishe nguvu katika udhibiti kwa kuongeza misako, doria, na tunaweza kuwa na doria maalum ambazo pia tunaweza kuomba wadau mbalimbali na vyombo vingine vya ulinzi katika kuongezea nguvu. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, kama tunavyofahamu, nchi yetu inaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hivyo ni vyema kuimarisha usalama katika vituo vyetu vyote vya kuingia na kutoka hapa nchini. Aidha, tuhakikishe tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa taasisi ambazo zimeajiri wageni hapa nchini ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itaendelea kulinda heshima na nafasi yake katika tasnia ya kimataifa. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi,